Dada samani. Dada samani. Habari yako?
Safi.
Samani kwa kukupotezea muda wako. Nilikuwa naomba msaada wa namba yako, sijui kama unaweza ukanisaidia.
Yaani mimi nikupe wewe namba yangu? Eh?
Ndio.
Una kazi za kufanya? Unaona watu wanapita huko na mambo yao unawasimamisha. Utafikiri unataka kuongea kitu cha maana, unaongea eti naomba namba. Unaweza kuwa na namba yangu mimi wewe? Au unavyoniangalia namba yangu za kumilikiwa na watu wa design yako? Eh? Uniangalie vizuri. Mimi kweli umenidharau sana.
Ila samani kama nitakuwa nimekukosea, maana lengo langu lilikuwa si baya juu yako. Naomba nisamehe katika hilo.
Sasa sikia nikwambie. Siku nyingine usiwasimamishe watu kwa sababu za kipumbavu sio na maana. Hebu kasimamishe wachafu wenzako. Uendane na mimi hata kidogo, unanipotezea muda wangu. Mimi namba yangu nimeishiwa wazi mpaka nimilikiwe na watu wa design yako.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chombo.
Yaani ndugu yangu, nisikufiche, kuna mwanamke mmoja huwa nikauki katika macho yangu kila nikimuona. Wanamuita T, na imekuwa ni ngumu kumpata, ukizingatia nampenda sana.
Yaani mwanangu mpaka hapo tayari ushafeli. Cha kwanza hata Christmas moja hauna kwenye jiji hili. Afu unakuja tu kiolela olela unanielekeza eti oh nampenda siji nampenda TT. Kwa mzee kwenye mji wa watu kwanza uliza. Usichukulie sisi hapa mazinzongo nini tukiingia road nini tuna boss tuna force nini tunampiga mtu ambakati. Oa babu tunatafuta mzee. Tafuta hela mzee. Mimi nimekukaribisha pale mtaani mradi tuishi maisha mazuri. Tafuta hela mimi nitafute hela. Sawa? Ila ukija kuni hapo kuniambia basi nimemuona demu moja T, si nimemuona demu hapo nakuwa unanichanganya mzee. Alafu hapo ulivyoniita mimi nikajua uniita swala la pesa. Labda kuna mtu huko tayari kashapotea njia tukachukua hata hela. Yaani unaniita tu kuna hela kuna oa mzee.
Lakini sio kwa ubaya, unajua maisha yapo na mahusiano yapo. Maisha yakamiliki pasipo na mahusiano bro. Nampenda yule mwanamke.
Yaani mwanangu mimi sikuficha. Hizi session nilizozileta leo, au sio? Yaani show show kibampani. Siku nyingine mimi usiniite kwenye hizo harakati zako. Yaani wewe mimi niite kwenye harakati za hela. Ila harakati hizi za sijui za mademu, sijui za nini za nini. Mimi mwenyewe kwanza sifagilii mademu mzee. Mademu wangapi huko chini nishakalisha kibao huko afu nakululu unakuja kuniambia mimi nipende demu. Mapenzi nini mzee? Umeletwa town hapo kuja kutafuta hela mzee. Tafuta hela afu uone kama mapenzi watu kuja. Alafu siku nyingine mimi usije ukaniita itikeli kama hizo sijui za mademu. Nitie itikeli za pesa mzee.
Basi sawa, haina shida.
Kausha sawa nini babu? Hapo hapo.
Kwani vipi?
Ah, wachukulia baridi yani mtani kwangu afu naanza kwani vipi? Yaani baridi tunachukulia.
Mbona sikuelewi wewe?
Utanielewa muda sio mrefu. Hebu kwanza mbaya tulione.
Yaani simu yangu
Wewe toa simu nione. Simu yako maana yake nini? Leta basi. Ah. Kwenye begi umebeba nini?
humu hamna kitu.
Hebu leta tuone, hamna kitu una uhakika.
Ni nguo zangu tu za mazoezi, hamna chochote humu.
Ah, leta tuone. Leta tuone basi. Ah. Baridi hapa yenyewe au sio? Wewe pita hivi.
Ah, vitu vyangu.
Wewe pita hivi. Vitu vyako una vitu duniani hapa au unachukulia poa tu. Chekeshi mimi. Tembea.
T, vipi, kuna shida gani?
Nimeibiwa vitu vyangu.
Umeibiwa?
Ndiyo.
Nani kakuibia?
Hata simfahamu. Kuna mkaka nimekutana naye njiani. Amenipora vitu vyangu vyote, simu yangu, begi langu.
Sawa, basi naomba nisubiri japo dakika moja. Sawa, nakuja sasa hivi. Dakika moja, dakika moja.
Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa, siyapati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma.
Baita. Baita.
Kwa vipi babu?
Naomba vitu nipelekee.
Vitu gani mzee, mbona kama vile unakucholesha babu?
Bro, hivyo ni vitu vya T, sio?
Da. Yaani mwanangu ushaanza uchoko tena mwingine. Huku sikucholeshana huku.
Bro, nimekuja sio kwa ajili ya kujibizana na wewe wala nini. Tafadhali naomba nichukue nipelekee. Yuko ananisubiri sasa hivi.
Mwanangu kila siku nakuelekeza huu mchoko ulioleta hapa mzee, tunaishije ndani? Ndani kuna unga humu. Ndani kuna mafuta. Alafu unakuja tu unaelekeza. Ndio maana nilikwambiaga mwanangu hata Christmas moja hauna. Huko sio Mbwinde mzee, town hapa. Ah, kama hivyo unanicholesha kama hivi nini na vitu vya watu nini, wachukulia poa au?
Brother, iko hivi. Wizi paka lini? Eh? Maisha haya paka lini? Kuna kazi nyingi za kufanya bro. Naomba vitu nipelekee.
Shika babu. Shika, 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 shika. Alafu sikia, hapa mtani usije ukakanyaga tena, ishia huko huko.
Kama umeamua hivyo sawa tu, haina shida.
Yaani hapo si ndio usije kanyaga, untoka kwanza sije nikakufundisha tena.
Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi. Ah.
Natumai vitu vyako vitakuwa ni hivi, si ndio?
Ah,
Kuna kwa kuwa.
ndo venyewe. Ndo venyewe kabisa.
Kama nilivyokuambia, kuna jamaa anasifika sana kwa wizi katika mtaa wetu. Na nikahisi lazima atakuwa ni yeye tu.
Hivyo wewe na mimi mpumbavu, si ndio? Eh?
Unaona mimi mjinga? Oh, huyu mtu unajuana naye. Yeye unajuana naye kabisa? Haiwezekani. Yaani uende tu from nowhere urudi vitu vangu hivi hapa. Wewe mtu unajuana naye.
Kama nilivyokuambia, yani ni jamaa ambaye hapa hapa mtaani anasifika kwa wizi, na mimi wala nakuapia hakuna chochote ninachofahamiana naye na yeye.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanimaliza, kipofu sioni.
Oh, huyu mtu unajuana naye. Yule mwenzio umemtuma aje kunipora, si ndio? Sasa nitawaonyesha.